Jumanne ya tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka 2019, msanii nyota wa Bongo Flava na mmiliki wa lebo ya WCB Diamond Platnumz alitumia hiyo siku kumtoa nje mtoto wake wa nne Nasib JR baada ya kutimiza siku 40 tu tangu kuzaliwa kwake. Sherehe hiyo kubwa ikafanyika nyumbani kwake Madale, ambapo watu mashuhuri na mbalimbali walialikwa kufurahia pamoja na wazazi wa Nasib JR, Diamond Platnumz na mzazi mwenzie Tanasha Donna. Vipi mtu wangu, ulipata kadi au unaulishia kuangalia Wasafi TV? Tuachane na hilo. So kama unavyojua kwa walimwengu maneno hayaishi. Ikiwa ni mara ya kwanza kabisa kwa sura ya mtoto huyo kuonekana katika pitapita za Habari Kwanza, mara ikakutana na posti kwenye mtandao wa Twitter ikionyesha picha ya mtoto wa Diamond ikifananishwa na sura ya msanii Harmonize. Du tena, huku maelezo ya picha yakisema mbona mtoto wa Diamond kafanana na Harmonize? Basi sawa mtu wangu, tukatoka Twitter na maswali mengi bila kupumzika, moja kwa moja tukaingia Instagram. Hapa tukakutana na ujumbe wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye pia ni mlezi wa WCB, yani unaweza kumuitaje baba mlezi wa Diamond Platnumz. Yeye naye akaandika maneno haya: maneno hakika ni maneno, na ukiyaendekeza maneno utaishia kwenye maneno yasiyojenga maisha yako. Na kumbuka maneno haya, akamtagi hapo Diamond Platnumz hana uwezo wa kupata mtoto. Leo hawasemi tena maneno yao. Nilichofurahi kuwaona wasemaji nao wapo kwenye 40 ili kesho waseme maneno mengine. Kwangu mwanangu JN, karibu kwenye dunia ya maneno. Akamtagi tena Diamond Platnumz, kwa kuwa wewe ni baba lao, amini nakwambia hawataacha kusema maneno yao. Dawa ni matendo yako huwa makubwa kuliko maneno yao. Akamaliza hivyo. So kwa akili za kuambiwa changanya na za kwako mtu wangu. Mtazamaji wa Habari Kwanza, fanya kuweka maoni yako hapo. Unadhani ni kweli mtoto wa Diamond anafanana na Harmonize au tushike ushauri wa RC Makonda kuwa duniani wanadamu hawaishiwi maneno? Anyways, naitwa Tupakisye Gaspar, endelea kutufuatilia Habari Kwanza.